Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Sheikh Hassan Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wetu wa wilaya ya Kahama Alhaji Sheikh Omar Adam Damka, ndugu yetu Sheikh Mohamed Mbega, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kahama ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa, lakini ndugu wajumbe baraza la masheikh la mkoa na wilaya mlioko mahala hapa, lakini pia tutambue uwepo wa katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kahama, waheshimiwa maimamu pamoja na walimu wa madrasa wote mliojumuika na sisi leo hapa, waheshimiwa viongozi wa baraza kwa nafasi zenu mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa JUWAKITA kwa maana jumuiya ya kina mama, lakini pia viongozi wenzangu wa jumuiya ya vijana wilaya ya Kahama, wageni waalikwa, waumini wa dini ya Kiislamu na wote tuliohudhuria, kina baba na kina mama, pamoja na ndugu waandishi wetu wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya pili nasimama mbele yako ili niweze kusoma risala fupi ambayo imeandaliwa na vijana wa Kiislamu kama ujumbe mahususi kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunaanza kwa kumsifu na kwa kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi ambaye ametuwezesha kukusanyika hapa kwenye kongamano hili kusherekea na kupokea mwaka mpya wa Kiislamu kwa maana ya mwaka 1445 Hijiria. Lakini zaidi tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameutia nuru ulimwengu kwa uongofu wake. Pia rehma na amani ziwaendee maswahaba na jamaa zake wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu kwa maana ya 1445 Hijiria. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kila laheri, akujaze baraka na fanaka. Pia tunamshukuru mlezi wetu wa wilaya ambaye pia ni shekhe wa wilaya ya Kahama Alhaji Omar Adam Damka pamoja na viongozi wote kwa ushirikiano wao mkubwa wanaotoa katika jumuiya yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA kwa maana ya JUVIKIBA wilaya ya Kahama. Jumuiya hii ipo kwa mujibu wa ibara ya 99 na ya 100 ya katiba ya BAKWATA ya mwaka 1999. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya jumuiya hii ni kuandaa vijana kuwa safi kwa maana ya dini ya Kiislamu na viongozi bora wa baadaye na kuwafanya wajitambue kama kauli mbiu ilivyo ya Mheshimiwa Mufti ya inayosema jitambue, badilika, acha mazoea. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ya Kahama kwa maana ya manispaa hii ya Kahama ukitoa Ushetu na Msalala, tupo vijana tupatao 218. Hawa ni wale ambao tunao wa moja kwa moja tukiwahitaji kwa mara moja, ambao wamejiunga na jumuiya hii, ambao tunajitambua, tumebadilika na tumeacha mazoea, na tunaomba vijana wenzetu waendelee kujiunga katika jumuiya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kujitambua kwetu leo tumeweza kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Pia tumekuwa tukishiriki katika matukio mbalimbali ya kidini na ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapiga vita uvutaji wa bangi, utumiaji wa madawa ya kulevya, unywaji wa pombe, ulawiti, ubasha, usagaji na ndoa za jinsia moja, ujambazi, ubakaji pamoja na mauaji ya wazee na vikongwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya ya vijana kwa maana ya JUVIKIBA pamoja na jumuiya ya kina mama JUWAKITA ndani ya baraza ni sawa na kula na doto. Ndio maana tulionelea kongamano hili tuwaombee msaada kina mama kwa ajili ya kumalizia msingi wa ukumbi wanaojenga na kwa kuzingatia kauli mbiu ya kongamano hili isemayo okoa maisha ya mama na mtoto. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kwa tungeweza, kwa sababu shughuli ni ya kwetu, tungesema tuombe sisi vijana, lakini tukasema tuwatangulize mbele mama zetu, wanalo jukumu kubwa la kujenga ukumbi pale jirani na shule ya msingi Kilima, na kwa sababu nguvu yao wakati mwingine inakuwa ndogo, tukasema tuitumie fursa hii ili wao waweze kunufaika na kunufaika kwao wao na pengine sisi watoto wao, nasi tutakuwa tumenufaika inshallah. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu wa ukumbi umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa msingi, lakini sehemu ya pili ni unyanyuaji wa kunyanyua boma pamoja na kupiga bati, na sehemu ya tatu ni finishing pamoja na samani za ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa bado tupo katika hatua ya kwanza ya ujenzi wa msingi na tumebakiza hatua ndogo tumalizie, kwani mahitaji ya umaliziaji wa msingi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kumalizia msingi zinahitajika nondo milimita 16 PC 48 ambazo zina wastani wa milioni 2,160,000, lakini pia tunazo nondo milimita 5 PC 7 ambazo zina wastani wa 78, lakini pia matofali ya nchi 6 ambayo ni wastani wa matofali 950 ambayo yana sawa na 161,500. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia inahitajika simenti wastani wa 20 sawa na 440,000, lakini pia kokoto tripu 3 ambazo ni wastani wa 600,000, lakini mchanga tripu 3 wastani wa 210,000 pamoja na fundi wastani wa milioni 1. Kwa hivyo jumla ya fedha ambazo zinahitajika ili kumalizia msingi wa jengo la ukumbi ambalo linasimamiwa na kina mama wa Kiislamu wilaya ya Kahama angalau wastani wa 6,103,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe nguvu na umri mrefu ili uendelee kutekeleza majukumu yako na familia yako pamoja na majukumu ya dini yako, ikiwa ni pamoja na kusaidia kumaliza msingi wa ujenzi wa ukumbi huu wa kisasa unaojengwa na kina mama wa Kiislamu. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya na umri mrefu kiongozi wetu mkuu wa dini na Sheikh mkuu wa Tanzania Samatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwani yeye amekuwa chachu kubwa ya kuimarika kwa jumuiya zetu JUVIKIBA pamoja na JUAKITA. Lakini zaidi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema mkuu wetu wa nchi, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Ali Hassan Hussein Ali Mwinyi, pamoja na viongozi wote wa serikali wanaotuongoza. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema viongozi wetu wa dini, kwa maana viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, maimamu, mashehe pamoja na wote ambao wanasaidia katika jukumu hili la dini. Lakini vile vile kwa muhimu tusimsahau pia kipenzi chetu na rafiki yetu mkuu wa wilaya ya Kahama, dada yetu Mboni Mohamed Mhita, kwa msaada wake mkubwa ambao anatupatia wilaya ya Kahama. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha risala hii fupi ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu wilaya ya Kahama na kusomwa kwao na mimi kiongozi mkuu wa wilaya ya Kahama ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kahama, ndugu Hassan Haruna. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan, barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah khair. Sasa inshallah, shukran sana.
Hii risala ya vijana ikiwasilishwa na kusoma wetu Katibu.
Inshallah khair. Salam habibi, inshallah, shukran. Inshallah khair. Naam habibi, sawa. Mwenyekiti, tunaenda vizuri inshallah.
Hazina yetu.
Shukran.
Mungu akuweke ya Rabbi, akukinge na maradhi, akukinge na mabalaa.
Amina inshallah. Nashukuru sana inshallah. Amina inshallah. Khair inshallah.
Baada ya hapo, wakati mfanya maandalizi ya kujibiwa risala hiyo, tuombe sasa
Inshallah.
Bilali aje atoe adhana kwa ajili ya swala ya dhuhuri.